Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa bwana, baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa amepost hapa kijivideo kifupi ambacho kinaonyesha bwana akiwa na mtoto wake NJ Dylan, kwa sababu siku ya jana tuweza kukuletea story kwamba bwana Hamisa Mobetto bwana amewatoa watoto wake out kwenda kula bata kidogo, kubadilisha mazingira na nini, si unajua tena yeah, na gharama zote anagharamikia Hamisa Mobetto. Hamisa bwana anasema kwamba cha msingi yeye kitu ambacho anamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba amepata uwezo wa kuwapa watoto wake kitu ambacho wanataka kwa wakati bila kutegemea baba zao na nini, kwa sababu baba zao ndio hivyo, mmoja anazingua kwelikweli Diamond Platnumz, mara hataki mara nini, unajua zile. So kuna video hapa bwana ambayo imeweza kuzua gumzo kweli kweli baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa amepost akionyesha shape lake na nini, alafu akiwa na kale ka Dylan. So kila mmoja hapa akawa anaongea lake, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee. Huyu akaja akasema kwamba jamani, wow hilo du hatari. Huyu akaja akasema mtoto wa Billnass huyo, kwa sababu kwamba just cool like a fish in the pool. Huyu akaja akasema kwamba aliyemfanyia surgery ajengewe pale posta. Kwa sababu kwamba yani Diamond Platnumz aliacha huyu jamani, surely. Yakaja akasema single mama ni fire sana na kapepo fulani hivi. Anasema kwamba single mama ni fire sana, ni kapepo fulani hivi, you can't imagine kabisa. Kwa sababu kwamba anakosaje bwana huyu dada ise wa kufunga naye ndoa. Yakaja akasema kwamba kama tupo Kolea nao. Yakaja akasema Hamisa ni mzuri jamani, very very beautiful. Kwa sababu kwamba wenye hela wanafaidi. Yakaja akasema dogo ana mironjo ya chibo. Kwa sababu kwamba sasa kila mtu ana wowowo, sijui itakuwaje. Yakaja akasema surgery zitawaua. Yakaja akasema never give up. Yakaja akasema mama mzuri huyu kweli kweli. Yakaja akasema sio godoro hilo kweli, lakini sio godoro bali ni shepo G la mama Mobetto. Yakaja akasema kwamba kijana wa Hamisa Mobetto, mjukuu wa mama Mo, anasema kakake Fantasy. Yakaja akasema nimerealize kitu, sijawahi ona watoto wa bilionea walienda vacation even once. Anyway, anasema this life no balance. So hapa anasema kwamba watoto wa Zanzibar Swedi hawajawahi kwenda vacation hata siku moja. So hicho ndicho ambacho ameclearize. Huyu akaja akasema kwamba umeona kisha alafu anajiita eti watoto wa bilionea. Kwa sababu kwamba our handsome boy D Dylan atakuja kuitetemesha bongo nzima jamani. Kwa sababu kwamba handsome boy hatari Mobetto kazaa jamani. Kwa sababu kwamba mashallah Allah muhifadhie mwanae. Kwa sababu kwamba handsome boy he is fire. I love how Hamisa Mobetto loves to protect her tribe. Yakaja akasema kwamba our handsome boy mashallah. Yakaja akasema mrefu huyu dogo. Kwa sababu kwamba mashallah handsome boy. Kwa sababu kwamba wonderful mom. Yakaja akasema Hamisa tunakupenda sana. Hamisa tunakupenda, tunakupenda sana. Na mwingine pia akaja akasema do Hamisa kama ni shepu analo. Hamisa kama ni shepu analo. Mwingine pia akaja akasema kula raha mtoto. Anamwambia Hamisa Mobetto kwamba ale raha, kwa sababu dunia ndo hii. Dunia ndo hii hii bwana. Kwa hiyo cha msingi ni kuenjoy, kula raha, maisha yanaendelea. Mwingine pia akaja akasema ulimuona mwisho akitambaa, sasa mwanao sasa hivi kajua kuruka. Kwa sababu kwamba hawa wanaonana kila wakati, sema kwa siri sana. Simba anamuogopa mama yake. Huyu akaja akasema kwamba huyo mtoto wa Billnass sio wa Diamond bwana. Mwingine pia akaja akasema shepu linaongezeka kila leo. Huyu akaja akasema kwamba hajakufikia wewe lakini. Huyu akaja akasema rudi tena kaangalie upya. Kwa sababu kwamba bati lake liko sawa, sio kama la Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba sasa Tanasha ameingilia wapi hapa kwa hii video? Yakaja akasema kwamba nimuulize Tanasha kaingilia, nimuulize Tanasha kaingiaje hapa kwenye hii conversation. Kwa sababu kwamba haya nitieni Baba Tifa na Baba Nilani au Baba Nilani aje aone hili shepo.
Yeye akaja akasema muiteni pia na Billnass please. Huyu akasema kwamba kwa nini Billnass? Huyu akaja akasema si ndio babu wa mtoto. Anasema wewe upo dunia gani wewe? Maana the all world wanajua ni mtoto wa Billnass huyo. Mwingine pia akaja akasema huyo kwamba huyo ndio ako na shape nzuri na ni mzuri kuliko wanawake wote aliodate nao Diamond Platnumz. Huyo akaja akasema kwa hiyo mzuri kuliko hata mama yako wewe dada, na kuita mara tatu wewe dada. Yeye akaja akasema kwani mama yangu alitoka na simba, we vipi? Umeelewa chenye nimesema? Nenda umeze wembe. Huyo akaja akasema samahani, sikuelewa, nilikurupuka, samahani sana sister. Huyo akaja akamwambia usijali, nimekusamehe. Huyo akaja akasema anajaribu kutuonesha mikalio yake ya Uturuki apate soko, maskini anatia huruma kwelikweli. Huyo akaja akasema soko alitafute mara ngapi? Kwa sababu kwamba asante, ila mpaka sasa hivi bado hajapata mteja wa maana kwenye mwenye manoti yake. Yakaja akasema gari ulimuuzia wewe. Kwa sababu kwamba hiyo miguu ya mtoto kama nishawahi kuiona mahali. Yakaja akasema huna jipya wewe. Kwa sababu kwamba Hamisa ni kivutio cha taifa. Mwingine pia akaja akasema mtoto wa Billnass amekuwa jamani. Kwa sababu kwamba beautiful mother and handsome boy. Kwa sababu kwamba Dylan has grown mashallah. Kwa sababu kwamba Billnass JR. Kwa sababu kwamba angekuwa hata anacheza na mtoto basi hapo kweli. Yeye yupo na ameganda position moja tu na kutuonesha hiyo mikalio yake iliyokomaa kama mti. Anasema kwamba angelikuwa hata anageuza geuza basi. Amesema Beto anahangaika kweli kweli kutafuta kiki mjini maskini. Maana bwana. So hapa anasema kwamba angelikuwa hata anacheza na mtoto basi hapo watu wasingedili sana, watu wasingemjadili sana, lakini sasa hivi maana yake yupo kabisa, anaonesha kabisa kwamba soko lake vipi jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi mmeona nyimbo mpya ya Mondi jamani, nishaiweka njooni muone. Okay, kwa sababu kwamba hilo shape ni noma ise na wala ana kitambi.